Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I'm mostly a great awareness on what happens in the Middle East. I'm here today because of what is happening between our ladies. Our ladies are disappointing us and we are not going to keep quiet. Watu wanachomeana kuchomeana kabisa. So I don't know if they feel like they have bigger problems than their fellow workers or they are more better than others. So I've decided to share this because of this lady who was deported from Lebanon. I don't think if you have watched the video, but if you have watched the video, you have the idea. I've shared the link already and I'll keep sharing. Kuna wacha wale wa mama ambao wanafanya kazi Gulf, nataka kuwaambia we need to be sisters. We need to act like sisters. Wale wa baba, we need to act like brothers and sisters. Unaona mwenzako kuna shida, you chip in. Unaona mwenzako ajui kitu, unamsaidia. So if you are new here, my name is The Luck Mom Debra Nyanchoka. I've already introduced myself and I just want to make you feel welcome. Just I'm welcoming you. If you are new here, here in this page, in this space, we talk about Gulf facts. Anything that happens in Gulf, if you have a problem, you're in Gulf, you need help, you can reach us in this page. So there's this lady who are working in Lebanon, Kenyans, 3 Kenyans, 1 Ghanaian. I imagine hao wasichana watatu wa Kenya, one had worked for 3 years, wengine ni wawili walikuwa wageni, walikuwa wamekaa 1 month, 1 month. So for those who want to watch, you can just watch the video because it's what I'm just updating. So huyu mwenye amekaa, kuna wale sio huyu, ninatumia hii example ya Lebanon because si Lebanon peke yake hii mambo hufanyika. Hii mambo hufanyika hadi Saudi Arabia, hadi Dubai, hadi Qatar, mahali popote wenye unapata Wakenya wako more than one kwa nyumba, watu wanachomeana. Mtu ana feel like nikichomea mwenzangu kwa Waiguru maybe atanipenda. Alexander, good morning. Good afternoon, how are you? Yaani mtu ana imagine kuwa nikichomea huyu kwa huyu Waiguru maybe nitapendwa. Ama ukiwa mgeni kuna ile hamu uko nayo, unataka kufanya kazi na bidii kwa sababu hutaki kupoteza hii kazi, ndio umeipata. Ule mwenye amekaa sana amezoea, ameona kila kitu ni kawaida, ameshaonja hiyo pesa, anaona ni tamu na hata imsaidii juu ameshapokea pokea. So we ukiingia uko na hiyo hamu, gai, wacha nichape kazi hii inisaidie, nimeacha watoto nyumbani, nimeacha watu nyumbani wananitegemea, unajitolea. So huyu mwenye unapata kwa hii nyumba, unapata jealousy inaanza kumpanda tu, wivu inaanza kumsumbua, anaanza kukuonea vibaya. Ukifanya hivi anakuambia sio hivi, mimi ndio nitangulia hapa, sio hivi, sio hivi. So akiona hujui kitu, kama yeye amejua Kiarabu sana, anaanza kukusengenya na madamu. Watu wanapitianga vitu mob chini ya maji, and I'm just trying to create awareness on this so that ukijipata kwa hiyo situation, nataka pia wewe ujaribu. Usiogope kujipendekeza. Hata wewe kujipendekeza kwako ni kuchapa kazi yako vizuri. Kazi yako inajiongea. Ukichapa kazi yako ikijiongea, hata ule akikuchomea kwa boss, hata boss atakuwa, hata watu wanakuanga na akili, wataona tu huyu ni wivu inamsumbua. So huyu msichana wetu wa Western alikuwa amemaliza 3 years Lebanon. Hawa wawili wenye wamekuja ni wageni, walikuwa na 1 month. Na kulikuwa na Mghana alikuwa amekaa 5 years. Hiyo ni nyumba ya matajiri Lebanon, ilikuwa na wasichana wanne. So wakawa wanafanya kazi vizuri. Sasa kumbe huyu mwenye amekaa 3 years akaona kuna msichana alitoka Central, akaona kama ameanza kupendwa juu kazi yake ni safi. I know her because we have worked together. I think she's one of the ladies tulikuwa na yeye Sudan. So ninamjua vizuri, ni mtu ana kazi yake akichapa lazima umuonee wivu. So huyu demu akaanza kumchomea. Akaanza kumchomea. Siku moja akaamka, akaenda akaambia madam, akamwambia madam, huyu Mkenya amekuja hapa ni lele.
Unajua hao Waarabu hawataki, kuna wenye hawataki hizo mambo ya lesbian, kuna wenye wanataka, lakini kuna hiyo ni kitu mbaya sana. Ukimention kitu kama hiyo kwa boss, anaweza kukuchukia. So huyu sasa, huyu boss kusikia hivyo akasikia vibaya, akapiga simu kwa ofisi. Imagine huyu mwenye amekaa 3 years anachomea huyu wa 1 month. 1 month hivi anamchomea. So boss akapiga simu kwa ofisi akasema, mimi msichana amekuja hapa ni lesbian na sitaki lesbian kwa nyumba yangu. Yaani mtu anaweza kukuwekelea kitu kubwa, mtu mko na shida moja. I'm just sharing this because kuna mtu mwingine, kuna shetani fulani ya mtu mwingine pale pia anachomeanga wenzake. Nataka usikie hii story vile ilienda na mimi ilinifurahisha mwishowe at the end. So ule msichana yeye akakujiwa asubuhi, akaona driver ofisi yao amekuja. Akampata kwanza, alimpata wa kwanza, akamuuliza madamu wako ako wapi? Akamwambia madamu ako jikoni. So madamu akamwambia mwambie akuje jikoni, niko busy. So huyo driver akaingia jikoni akaanza kuongea na madamu. Madamu akamwambia mimi sitaki huyu msichana ni lesbian, simtaki kwa nyumba yangu. Sasa ule unajua hajui. By the way, vitu zinaweza kukufanyikia kitu yenye hata hujui. So akamwambia, akaita huyo msichana kuja huko jikoni, akamwambia enda uvae nguo unapelekwa medical. Unajua ukiwa mgeni lazima upelekwe medical hata kama ni Saudi Arabia, lakini huyo sasa alikuwa anamcheza tu, akamwambia unapelekwa medical. Akakuja akavaa, akamwambia uvae nguo zako na akamwambia ukuje na bagi yako. Unajua watu wa kwenda Gulf hawabebi mabagi zenye zimejaa nguo mingi. Akamwambia kuja na bagi yako kabisa kabisa. So ule akashangaa kwa nini tena anabeba bag. My friend alipelekwa hadi kwa ofisi. Kufika kwa ofisi, agent, kuna agent wakali akamwambia I want to kill you right now. I will kill you right now. Umebeba ulesbian yote kutoka Kenya umeleta hapa. Ule msichana it was the first time anasikia kitu kama hiyo, alishikwa na shock. Akasema what? Lesbian? So yeye alishtuka. Akasema mimi sio lesbian. Then ule mwingine akaitwa, ule wa miaka 3 mwenye ako hapa, akaambiwa you are the one who reported this is a lesbian. What did she do to you? Akasema alikuwa ananishikashika matiti. Kamuuliza sasa, ule akaambiwa sasa ongea, amekushika matiti na wapi? Ati matiti peke yake. Akamuuliza alikushika wapi? So nikauliza huyu msichana, kwani ulimshika? Akaniambia hapana, huyu msichana tulikuwa tunaenda out, yani tumekuwa tukikaa vile watu wanakaa tu ndani, mtu anasema ah, mimi sivai bra, mimi sivai bra. So na yeye alikuwa anamwambia mimi sina, hata hivyo sivai na sina. So siku yenye walikuwa wanapelekwa out, kumbe boss wao ni mwenye alikuwa anawapeleka out, watu wa Lebanon wenye wanapelekwa out wanajua. So ule akamshika akamwambia, ah, na si ulisema una bra, na si ni bra. So ati saa hiyo kitu, huyo demu akamuuliza, kwa nini unasema ati nakushika? Anasema ile siku ulinishika kwa bra yangu. Akamwambia nilikushika tu matiti peke yake. Ah, alikushika wapi tena? Ati matiti peke yake. Imagine. Huyo msichana alitafutiwa nyumba ingine, lakini yule boss akamwambia hii mwezi umefanya juu nimekutoa huko penye ulikuwa ni mbali, hiyo mshahara yote inaenda kwa hii safari yako ya kuenda huko na kukuchukua, ni ya mafuta. So unajua huyo alikuwa anataka kazi. Yeye akapelekwa sasa kwa kazi nyingine mahali hakuna wasichana wenye wanaweza kunini, akapelekwa kwa watu wakubwa mama na baba wazee sasa wenye anawafanyia. So huyu mwerevu huyu mwenye amebaki, kumbe ni wivu alikuanga nayo na kuna vituko alikuwa anafanyanga, hakutaka hawa wamjue. Ikachukua tu wiki 2 tu, akaanza ndio huyu anachukua pesa, alikuwa anaiba pesa akiweka, na hakuwa anajua kama kamera inamuona. Nataka ule msichana kama ameshafika huko Western kwanza aniangalie tu, ajue hiyo story yake niko nayo hapa hivi. Na niko hapa kwa kumumulika. Kama uko Western na unaona msichana mwenye ametoka Lebanon juzi juzi. Jina yake inaanza na B. Yeye ndiye amerudishwa tu nyumbani. Nataka ikifika watu wenye wanahangaisha watu, kikiwaramba kinawaramba watu wanajua kweli. So huyu msichana akawa alikuwa anachukua nguo za madamu wake anafanya nazo TikTok. Pia alikuwa anaiba pesa kidogo kidogo. Au matajiri wanakanga pesa zao kwa nyumba. So huyo mama alikuja kuona kumbe huyu msichana reason ilikuwa inafanya aseme ule ni lesbian, alikuwa ameona ameanza kukua close na huyo madam. Sasa akaona the only thing naweza fanya nitaongea ile kitu yenye huyu mama hapendi kwa hii nyumba. Ndio sasa vile alimumulika. Niliambia wamama wa Gulf, kamera zinafanyanga kazi, kamera hufanya kazi.
Niko na video zake mbili hapa hivi. Akichukua pesa kwa hako kasanduku na akidance na nguo za madam kwa kitanda cha madam huko Lebanon. So nataka kuambia Madam B, hey, my friend. Sasa vile alipatikana hivyo, ule mama hata kwenda kufanya nini? Kuna matajiri wenye hawana haja na kitu yenye unafanya ati wewe urudisha pesa yetu. Kuna wenye wale wenye wameshiba hata hawana haja na pesa yenye walikuleta nayo. Alibebwa saa hiyo hiyo. Na imagine alikuwa amekaa miaka ngapi? 3. Na alikuwa anachomea watu. Mtu akikuja anamchomea. Sasa ule mwenye alimchomea ati ni lele amebaki. Anachapa kazi. Sasa amerudishwa. Kama uko Western na umeona kuna msichana alikuwa Lebanon na amerudishwa. Alikuwa na vituko. Wacha niambie watu, ukianza kujipendekeza kwa Waiguru, hao watu ni vigeugeu. Hataki kujua. Unajua nyinyi hamko related. By the way, people need to understand. And first, nimekuona. Unafaa uunderstand kuwa hao watu si ati wanatupenda. They love our services. Sio sisi wanapenda. So mdomo yako wewe ndio unajiwekea tu mashida. Ingawa alichomea ule mwingine akafukuzwa, lakini yake ilimfikia tu, hata ikuenda sana. So watu, mbona watu wasipendane? Kama unafanya kazi na mwenzako, unaona ni Mkenya mwenzako, mbona msipendane? Nani alikuambia wewe uko na shida nyingi kumshinda? Si nyinyi wote mmeenda kuchapa kazi. Kwa nini unadharau mwenzako kwa sababu unaona kama ameanza kupendwa? By the way, ukiwa mgeni, kazi yako ijiongee, kazi yako ijiongee. Ukipata Mkenya mwenzako anakuchomea, we kazi yako ijiongee. Lakini kuna kitu anaweza kuwekelea, by the way, hata bosi hawezi kubali kukuona kwa nyumba yake tena. Juu saa alikuwa anaambia, anasema huyu msichana ni lele juu aliona amewekwa jikoni apike. So ukiambia tu Mwarabu kitu kama hiyo, ana imagine unajikoroga ndio unaenda kugusa chakula yake, yani inamletea picha mbaya, inamletea picha mbaya mpaka alimfukuza jikoni. Hiyo wakati driver anakuja kumchukua alimpata kama hayuko jikoni tena. Juu sasa ilikuwa inamsikia, alikuwa anasikia kama hiyo kitu inamuumiza. Ndiye akasema hapana, this one wants to kill us. Oh, Phyllis Morasha, hi mama, long time, how are you? So nataka kuambia kuna wale wamama wenye mko na laana. Huwezi kuwa unafuata mtu penye mnafanya kazi, nyinyi wote mmehustle, mumeacha familia zenyu, unaenda kuchomea mtu kwa Mwarabu. Mwarabu hawezi kukupenda. Ile time utapatikana na makosa hivi. I think huyo mama kwanza mimi nafaa nimpate nimpe hug. Alijua tu huyu kumbe there is a reason amekuwa akichomea wenzao. Alikuwa anaenda tu kwa nilijaribu kuuliza vile alikuwa ana operate. Akienda akiongea na huyo madam anakuja anamwambia madam amesema wewe hujui kufanya kazi. Madam amesema anaweza kurudisha kwa ofisi wakati wowote. So alijaribu kuwafitinisha lakini hiyo haikuwork. Kumbe akakuja kuamua, mimi nitasema tu kitu moja itafanya huyu demu atolewe hapa kabisa. But uko wapi sasa? Umeshafika nyumbani. Na hivyo ndio inatakikana. By the way, hivyo ndio inatakikana. Ukiona mtu mwenye anakuhangaisha sana, muombee vizuri. Arudishwe tu nyumbani akae. Juu sasa kupata kazi sio rahisi tunajua, lakini ukishapata mahali pazuri unafanya kazi na umeona Mkenya mwenzako, mnafaa kupendana, mfanye kazi kwa pamoja. I think I shared that story kwa link yangu. If you want to know more, you can just follow that link, you watch it. Lakini nataka kuambia wale wamama wenye wanafanya kazi Gulf saa hii, ukiona ukiwa na Mkenya mwenzako, pendana. Kuna wale wenye wanajua usafi sana. Unatoka na madamu wako, unaenda, unakuja kwa, tuseme penye Lucky Mama anafanya, unakuja na madamu wako. Wewe ndio huyo uko kwa choo. Hicho hujasugua vizuri. Vyombo hii singi hujaosha vizuri. Unaanza kucontrol ule mwenye umempata pale. Mpaka ule madam anaanza kukutamani, anaona huyu wake hajui kazi. Gulf unaenda na system ya hiyo nyumba. Gulf unaenda na system ya hiyo nyumba. Ukiona huyo madam sio mtu mwenye ako serious na usafi, unaenda na hiyo system. Usikuje na yako, ukuje na nguvu zako zote, kwa sababu kuja na nguvu zako zote hiyo kazi atakuachia. So ukiona mtu, kila mtu ako na level yake. Nyinyi kaeni pale. Nyinyi kaeni pale kwenyu penye mko na usafi. Wacha kubeba usafi yako ukuje kuleta kwa nyumba ya mtu mwingine mwenye afanyangi hizo vitu. Mara umeshakimbia, unaosha mabalcon, umeshapanda ngazi, wewe ndio huyo unaosha maukuta, kuonyesha sasa unataka kufunza huyu mfanyikazi. Nyinyi wote hiyo, kama wewe ndio ufanye kazi yako vizuri, ongeza mshahara na huko mbele. Kikuja kwa wenyewe, ona vile wanaishi na wewe uende na hiyo system. Kama unaona vitu ziko hapo ni chafu, utaweza kukula, unaweza kufast ukirudi kwenyu uende kukula.
Juu watu wanachomea wengine mpaka mtu anaanza kuregret, mpaka boss akiona anasema, "Wa, kwani mimi nilipewa Mkenya mgani?" Eunice anasema hebu kwake. Hii story iko interesting Scholastica, lakini itatufunza. Danfas anasema adui wa Mkenya ni Mkenya mwenzake. Wakenya na Waganda wako na hii story ya kuchomeana. Let's work, get paid and go home. True, true, true. Hiyo ni ukweli. Kwa sababu kama mnakumbuka kesi yenye niliwapea ya ule msichana Christine, ya huyo supervisor Christine na ule mama ambaye anaitwa Jacqueline. Jacqueline sasa anamtumia Waganda wako kwa hiyo ofisi waende wamchokoze, ni kama anataka alete vita, alete vurugu kwa hiyo room, wampeleke jela, lakini haiendi kuhappen juu yani wanatafuta mbinu ya kuona wamemhangaisha kabisa. Fellow Kenyan anakuhangaisha, anakutumia watu wa kuchokoze, but it is not going to happen. Ule madam akiona hii story baada ajue tu anything that happens ni on record because I'm just following up. That is the story I started and I will follow up mpaka ule mama afike nyumbani. So wale watu wenye wanachomea watu kwa mabosses wao, tafadhali kujeni polepole, kujeni polepole, tuzoeane. Mkenya mwenzako ako na shida kubwa, kama yako ni kubwa, pia yake iko kubwa. Usione ati mimi ndio niko na shida kubwa, acha nimchomee nibaki. Nani alikwambia uko na shida kubwa na mko mahali pamoja? That means mlikuwa na shida same, mmekuja kusaidiana. Usione ati wewe uko mzuri sana kushinda mwenzako. Ukimchomea ati sasa aende. Hata kuna wengine pia unapata ni fellow Kenyans. Napenda kusema Kenyans because I'm a Kenyan, so sitaki kusema Africans, nasema Kenyans so that as an example inaweza kuwa ni all Africa or all maids, wengine wanaweza toka countries zingine hata Filipino, but unapata kuna Wakenya wenye wanapenda, unapenda kuangusha bendera, unaangushia Waititu wako bendera, so Mkenya mwenzako akikuja anamwambia kwa nini ule anakubali na wewe unakataa? So ina depend vile wewe unaishi. So ukiona wengine wanaangusha bendera au wa kuangusha bendera ndio tena wanapenda kuchomea hao wengine wenye wanakataa kuangusha bendera. Unapata mtu anakuchomea, unafanyishwa kazi, hakuna mtu anataka kukusikiza. Anything akienda kuongea juu anaangushanga Waititu bendera, wewe uko na shida kila saa. Mpaka unasema like mama nimetembea nimechoka. Huyu msichana juu analala na huyu mzee wa hii nyumba, mimi wananilemea. Mpaka yani mi lakini nataka kuambia tu watu, ukiona kuna mtu ako na ako katabia anakuchomea chomea, we are in the process of making this world a better place for everyone. Ukiona kuna kimtu kinakuchomea chomea kazini, nifikishie. Hey, mi sichoki. Siwezi choka because I just want to make this world a better place. Hata kama nitakuwa mwenyewe, nitakuwa peke yangu. Sema tu huyu ni Lucky Mum. Ona vitu zenye ananifanyia niambie. Hakuna watu wengine wamependa hivyo. Ati sasa ukisema ati wewe uambie Lucky Mum kazi itaharibika. We niambie. We niambie huyu msichana ananifanyia hivi na hivi na hivi. Nimuongeleshe. Na muongelesha vizuri tu kwa roho safi kwanza. So that tutengeneze yani usalama kati yetu. Mtu ajue tu I came here for this reason and I'm leaving for this reason. I'm working here with my fellow sister. Sasa itabidi tupendane kwa lazima. Juu sasa mtu anakuonyesha madharau, anakuchomea, kazi yako ishe. Ule alidhani ati amechomea huyu afukuzwe nyumbani na alikuwa na 1 month na hata hakuwa ametengeneza pesa, akapelekwa kwingine, lakini yeye mwenyewe alipandishwa ndege. Akaanguka Nairobi, akapanda gari ya Kakamega akafika. Hivyo ndio inatakikana. So nataka kuambia hakuna siku utasema wewe ni mzuri kwa Mwarabu. Mwarabu ni kigeugeu. Atakuruka futi 100 mara moja. Huwezi jua ni ule mlikuwa mnajuana na yeye. Sasa hawezi jua madam nilikuwa nakupea story fulani. Hata ananga haja na wewe. Wewe yeye anataka tu nilikununua pesa yangu, ufanye kazi yangu basi. Vitu zingine baadaye ukimwambia ambia tu vitu wanakudharau, wanakuona kwanza wewe ni mbaya. Kama ulikuwa na kaujinga kama hako kwa kichwa unashinda ukipeana mshene kwa boss. Wewe jua tu boss anakuchukia. Ni hawezi kukwambia, lakini najua sasa hivi wengine wanajipiga kifua, oh la mama unadanganya. Sinaambianga boss wangu hata wananileteanga KFC. Shida yako na KFC we kula. Sijui uko na njaa, kula tu. Lakini nakwambia tu the fact is that ukiambia boss mshene anakuchukia.
Anakuona kama huwezi penda Mkenya mwenzako, kwani yeye ni nani? Na hakuna mahali mnapatana. Hakuna kitu, hata inheritance hawezi kukupea. So ni wewe mwenyewe kama ulikuwa unaambianga boss mshene, jifikirie kuanzia leo. Hii video ikufunze. Video ya huyu mwanamke ikufunze. Kama we ni ule mtu wanapea, wacha nikwambie boss anachukianga mtu wa mshene. Hao watu wao wenyewe watasengenyana, lakini hawataki stories za maids. Hawataki stories za maids, wanataka wafanyie kazi basi. Vitu zingine we jiweke uende ukaambie familia yako. Ni vile tu mtu hawezi kukuambia na kuona we hauna akili. Bora mimi unifanyie kazi yangu, hata ukinipea mshene nisikupata kwa makosa. Anajiambia kwenda ndani anakungojelea. Huyo hakufikiria ati yake itaisha, alidhani maybe atakaa kama huyo mgana alikuwa amekaa 5 years. Hii kujipendekeza yote haikumsaidia, ako home. So guys, I just want to thank you for watching this show. Mi nikisikia tu mshene, mshene nitawaletea ifunze mtu mwingine mwenye ako hapo kando. So I think after this show mtu atakuwa anajua wale watu wa mshene, umbea, umbea mingi kwa boss, mabosi wanawachukia. Ujue tu hivyo kuanzia leo. Kama we ni mtu ulikuwa na hiyo mshene, uanze kupunguza kama mwenye anapunguza dawa za kulevya pole pole. Unapunguza mshene mpaka urudi zero, ndio uconcentrate na ile kazi ikupeleka Gulf. Tupatie watu wenzetu humble time, tuwafanye wafanye kazi kwa conducive environment. Everybody deserves to be working in a conducive environment, na kila mtu ako special kivyake. So guys, I just want to thank you and I love you so much. Kama ukitaka stories kama za hizi mshene, you can go to my YouTube channel, subscribe, there are many there, you learn. Kama wewe ni mgeni unataka kwenda Gulf, you can go there, subscribe to my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. You can follow this link yenye nimeweka hapo, uende usikize story yao madem, and then life will continue. So guys, nawapenda sana. See you in the next show.